Akaja akasimama akabadili mfumo wa klabu ya Simba, nikaona wale wanafunika laptop, wengine wanachana karatasi, wenye chaki wanafuta.
Shemeji.
Anajua tu Kwenye steering analia.
Analia yuko kwenye steering.
Akikuwa tayari yale ilichotoka ni kurefuka miguu ikaja kwenye accelerator na brake basi. 60 akabadilisha mfumo wa Simba, wale wakaona katudanganya, kaongopa. Kwa hiyo kafunga laptop, wakachana, wakafuta kwenye diary na nini.
Ile benchi la ufundi la Yanga ilikuwa uwanjani.
Lote ilikuwa refu. Lilikuwa refu blaza. Na jinsi walivyo. Tunashinda dabi zote mbili.
Yanga anafungwa mara mbili unamaanisha? Au yani sijakusikia vizuri hapo.
Ndio maana tunasema hivyo. Sumbua.
Watoto gani tena?
Ukimwona jirani yako anatoka na jembe kwenda kwenye mpaka wa uwanja wako, wewe toka na shoka. Unaweka unacheza na Yanga unaweka midfield mbili. Wewe ubongo wako uko vizuri kweli?
Kwa ndipo
Unacheza na Yanga weka midfield mbili. Jamani, kama kuna ta midfield nane.
Nilichofunza shemeji, wewe bado Yanga unawaogopa. Kweli uongo?
Kweli mimi naogopa, sio kwamba si ile siwezi kulificha kwa sababu kama amekuwa na uzoefu mkubwa, watu wamefanya mipango yao, watu wamekwenda saa 8 usiku, wamekwenda kutegua, watu wamerudi.
Unawaogopa.
Game poto.
Unapewa hela wewe mwenyewe unaambia mlifikia wapi? Tulifikia hapa.
Tulifikia hapa. Wewe unapewa hela, unaambia tulifikia hapa, fukua mwenyewe basi. Anaomba unafukia na fukua wewe, hana utaratibu wa kupita geti moja. Inakuwaje nakubali kwenda Isamuyo? Lazima ujiulize maswali mengi kwamba je, Yanga hana utaratibu wa kuingia geti moja na Simba, kwamba Simba ulize engineer ndio hicho cha kukwambia. Kamuulize mtu yoyote, mtu wa Yanga. Watu wanazungumza lugha yao ni neno lao ni hili.
Moja. Moja.
Na anaweza kukupa mipango. Lakini hapo sasa ndio nakwambia kwamba dabi ya Simba kushinda rahisi ni ya Zanzibar kuliko ya Isamuyo.
Hapa kwa sababu hapa watu wana taarifa zenu nyingi.
Kwa sababu ya Isamuyo inanitisha kwa sababu gani? Mbona Yanga hajalalamika? Mimi naona kama tuko sawa upande huu, na sababu pale juu wanasigana. Unajua kuna vita ya matajiri pale juu. Mimi pale pananitisha sana kwa sababu gani?
Mwekeza
Lakini kuangalia marudio ya TV sasa hivi ya dabi kwenye TV inahitaji moyo mgumu.
na unatakiwa una moyo mgumu kweli shemeji.
Yaani mpaka usikie dabi ya Zanzibar.
Na hiyo ndio simu ambayo nilipokea kwa shemeji saa 12 kwamba mimi shemeji nakula mapema niangalie mechi ya Simba. Shemeji shwari.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ametujalia afya njema. Kama unavyoona station imeitika, tuko sawa sawa.
Azam akafa juzi, jana akafa Mlandege. Mtani na mwenzake Simba na Yanga. Dabi mbili ndani ya siku 7.
Azam utoto unamsumbua.
Watoto gani tena?
Ukimwona jirani yako anatoka na jembe kwenda kwenye mpaka wa uwanja wako, wewe toka na shoka. Unajua anakwenda kumeka kipande anaongeza huyo.
Yaani ngoja hapa shemeji sijaelewa.
Ukiona jirani yako anatoka na jembe anakwenda kwenye mpaka wako wa kiwanja, wewe toka na shoka.
Yaani wewe kwa nini utoke na shoka?
Huyo anakwenda kumeka kipande chako kuingiza kwake.
Kwa hiyo shoka ina nini?
Ni vita.
Kwa hiyo yule kakufuata wewe kaenda.
Kwa hiyo Azam anamuona mtu anatoka na jembe kwenda kwenye mpaka wake, yeye hakujali. Kwa hiyo alijivunja mwenyewe Azam. Azam tunajua sisi sio pambanaji wake ule, sio wachezaji wenye quality wa Azam tunawajua. Au sisi hatuwezi kuwazungumzia, lakini sisi tunakwenda tuna milioni 100 tayari.
Milioni 100 mshajihakikishia tayari sasa hivi.
100 tayari.
Hiyo 100 tayari ipo.
100 na uongozi wa klabu ya Simba na siku nimeambiwa wachezaji watagawana, hawahitaji hiyo hela.
Lakini shemeji hapo umeniongopea. Kabla sijasema umeniongopea, juzi mwenzao kafa dakika ya 4 hizi. Dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4 chuma.
Basi unajua duniani tungekuwa na kifo cha aina moja ingekuwa ni raha sana.
Kwa nini?
Sio unajua kwamba tu nikilala nikiamka mimi nimekufa.
Hapo unamaanisha nini?
Kwenye kufa kila mtu anakufa kwa staili yake. Kuna ajali ya ndege, kuna pikipiki, kuna kuzama baharini, kuna kugongwa na gari, kuna kunywa sumu, kuna kujinyonga.
Ndio. Ndio. Kunywa sumu.
Vyote ni nini?
Vifo.
Watu usifananishe staili ya mtu kufa, ili mradi kafa watu wanazika basi.
Kwa hiyo ndio staili ya Azam kufa.
Ndio staili ya Azam kufa. Si nani Mlandege naye kafa kwa staili yake.
Kwa staili yake tofauti.
Yanga naye atakufa kwa staili yake. Na wala Simba naye atakufa kwa staili yake. Kwa hiyo hili jambo sisi hatuna shida nalo. Wewe usiangalie aina ya kifo ukasema hiyo kafa dakika 2 3. Wewe usijali. Hii ndio Israeli kampitia kwa staili yake. Wala usijali hilo.
Ila jana shemeji, kipindi cha kwanza kama mkao mnacheza mpira ueleweki eleweki hivi.
Kwanza nimpongeze sana Steven Barker kwa sababu ni mwalimu aliyenithibitishia jana kwamba ni mwalimu aliyebobea katoka nchi iliyo kubwa ya mpira kuja kwenye nchi yetu kuja kutusaidia wana Simba.
Anabobea na nini?
Nilivyoliona ile japo la watu wa Yanga wamejipanga, wana kila mtu ana diary, wengine na laptop, nikasema leo kazi Simba tunayo. Lakini mwalimu kuna vitu alivificha. Baadaye akaja akasimama akabadili mfumo wa klabu ya Simba. Nikaona wale wanafunika laptop, wengine wanachana karatasi, wenye chaki wanafuta.
Shemeji, hebu nieleweshe vizuri. Wale walikuwa wanachana nini?
Mfumo alikuwa ameurekodi kujua mfumo wa Simba anaotumia. Mwalimu Barker alipokuja kusimama dakika ya 30, yani dakika ya 60, akabadilisha mfumo wa Simba. Wale wakaona katudanganya, kaongopa. Kwa hiyo kafunga laptop, wakachana, wakafuta kwenye diary na nini.
Ile benchi la ufundi la Yanga ilikuwa uwanjani.
Lote ilikuwa refu. Lilikuwa refu blaza. Utafikiri foleni ya mwendo kasi, hata atakuja kwenye mwendo kasi. Lakini mwalimu
Wewe wale walikuwa wanakutisha wale.
walinitisha. Niliogopa. Baada ya kuona wana Baada ya kuona wana diary wanaandika na makaratasi wengine na laptop, nikaona shughuli tunayo.
Na makaratasi.
Tahadhari nilikuwa nayo kwa ile benchi ya ufundi, kwa sababu kwanza moja, Yanga wamekuwa na uzoefu mkubwa katika dabi tunapokutana na sie.
Na nyie. Ndio.
Lakini narudia maneno yangu kuambia Chagamba, haya bebe.
Ndio.
Viongozi wa klabu ya Simba kama kweli wako tayari kucheza dabi, kuenda dabi, kidabi, tunaweza kushinda dabi zote mbili.
Rudia tena hapa shemeji.
Kama viongozi wetu wa klabu ya Simba wako tayari kwenda kwenye mfumo wa dabi, tunaweza kushinda dabi zote mbili.
Ndio. Yaani huo mfumo unatakiwa uweje?
Unajua nikimaanisha namna hiyo. Najua kwamba wao viongozi na wanachama na mashabiki wa Simba, najua.
Mimi hapa au wao?
Unajua kuna kitu kimoja kipo Yanga anachotuini ni kitu kimoja tu.
Kipi?
Kwamba Yanga kwenye mechi za dabi zinazokaribia, Yanga wanakuwa na umoja mkubwa ndani ya klabu yao. Kwamba wanashirikiana kuanzia viongozi waliopita, wanashirikiana na wachezaji waliopita, wanashirikiana kwa lika lote.
Hapo
Sasa sisi mfumo huo mwanzo uliokuwa kwetu, lakini wao wameupola wanautumia. Lakini kama tutakwenda kwa mfumo wa dabi, kwa wachezaji wa Simba nilivyoona na spirit yao na jinsi walivyo, tunashinda dabi zote mbili.
Yanga anafungwa mara mbili unamaanisha? Au yani sijakusikia vizuri hapo.
Ndio maana tunasema hivyo. Yaani kama Simba, kama unajua mara nyingi nakwambia dabi sio wachezaji wa Simba. Dabi ni viongozi wa klabu. Ndio wanaocheza ile dabi. Kuiandaa maandalizi ya klabu kwa ajili ya wachezaji wao waweze kucheza mpira kwa confidence ya kuweza. Yani ile dabi siku zote inakuwa upande wa viongozi, sio upande wa wachezaji. Wachezaji wanakuja kuhitimisha tu. Wanakuja kuhitimisha.
Juzi wakati Azam anafungwa dakika 90 zimeisha, akaonekana rais wa Young Africa anasherehekea. Jana Simba baada ya kumaliza mchezo mmefuzu, rais wa Yanga anasherehekea. Kuna jambo sijalielewa.
Labda utamaduni wao umeweka kuwa namna hiyo. Unajua kwenye mpira kuna vitu vingi sana. Hoja kumkuta mtu kwenye giza anapiga kelele anasema ontishi mimi. Kumbe kuna kaona kichuguu kidogo kinaona kama kinakuja hivi kinafanya hivi. Lakini anashangaa mtu gizani pia kelele, ontishi mimi. Wewe unaona nini? Sasa inawezekana wale nao ni kivuli kinawatisha. Unashangilia timu kama ile rafiki yangu. Simba tuko sawa sawa. Ndio nilivyokuambia kwamba ni upande wa wachezaji mimi sina hofu hata hii.
Moja.
Sina hofu kabisa.
Ndio.
Mimi hofu yangu kwamba je, viongozi wetu wanaiendea kama dabi?
Moja. Hapo namaanisha mambo au mambo gani?
Unajua hata mtoto huwezi kuwa unasema mtoto ana akili huyo, lakini kuna mtoto anakuwa na akili, kuna maandalizi anafanywa. Analala vizuri, anapata usafiri mzuri wa kwenda shule, unanielewa? Yuko shule nzuri, anafuatiliwa, unanielewa? Daftari limeisha au halijaisha, kalamu. Kuna mwingine inanunuliwa labda kama boksi moja na kalamu na kaa ndani. Sio kwamba mtoto isha aende dukani kwenda kutanika. Anachukua pale anakwenda. Hayo ni maandalizi. Anayesoma anayefanya maandalizi ni baba, anayesoma nani?
Labda viongozi wa Simba hawaelewi, wafahamishe wanatakiwa wafanye nini washinde mechi mbili.
Wanajua si wamezaliwa kwenye Simba.
Wamesema kila siku si wanafungwa.
Sisi Usukumani mtoto afundishwe kukamua maziwa, afundishwe kukamua.
Anafanyaje?
Sasa naona baba anapofanya au kaka anapofanya, anapoitwa ng'ombe, anapokuja anafungwa kamba na kukamuliwa. Mtoto anaona. Wewe mtoto wa tajiri kuta anafundishwa gani?
Nishai kuona uwanjani.
Wapi? Yule sio tajiri, ni uzeeni huyo, mzee kanunua gari uzeeni na yeye mwanae kaiona. Lakini mtoto anaendesha kashika steering analia ng'ee yuko hapa mpaka anakuja anakuwa hajafundishwa gari yule. Anajua tu.
Analia yuko kwenye steering.
Kwenye steering analia. Akikuwa tayari yaani anachotoka ni kurefuka miguu ikaje kwenye accelerator na brake basi. Sasa wao kama kulia kwenye simu wanashindwa kulijua kwamba utamaduni wa dabi ukoje.
Inakuwaje kila siku wanakuwa wafungwa?
Sisi tunafungwa na Yanga kwa uzembe wa Simba, hilo nalisema wazi. Ni uzembe Simba wanafanya kwamba wanashindwa kuwa na umoja wanapotaka kuiendea dabi. Dabi unataka kuiendea mtakuwa watu wote, umoja ndani ya klabu ya Simba utakuwa mkubwa zaidi.
Umoja.
Kuanzia kwa mashabiki, kuanzia kwa watu wote, kuanzia kwa viongozi waliopita, kuanzia kwa wachezaji waliopita. Yanga ndio sisi anakwenda kutuwini sehemu ile. Lakini sisi wewe utamaduni tukiacha kama tutafunga tai, tutasimulia zitakuwa 7 tena, tutatoka kwenye 5 za kufungwa.
Sio saba shemeji. Zile zilikuwa sita zile.
Ukipigwa 2 kwaje? Ziko 6?
Au mmeshafuta nyingine?
Bado.
Mmefuta.
Jana lakini kuangalia marudio ya TV sasa hivi ya dabi kwenye TV inahitaji moyo mgumu.
Na unatakiwa una moyo mgumu kweli shemeji.
Yaani mpaka usikie dabi ya Zanzibar ndio na moyo unapumua.
Na ile ya mbili na ambayo ishafutika ile ya mbili.
Yaani jana nilijisikia vibaya sana lakini nikasema nakomaa. Lakini ninachotaka kuzungumza kama viongozi wetu wa klabu ya Simba watazamiria kwenda kuicheza kweli hii dabi, waende kidabi, tunaweza kushinda kwa sababu tuna wachezaji quality sana, wachezaji wenye vipaji wakubwa. Unanielewa?
Kwani kwenye yale marudio ya dabi mechi ipi ilikuumiza zaidi?
Sasa hata kama ya goli moja lazima kuumiza kwa sasa umepoteza.
Ile ya goli moja si ile mlio nani?
Umepoteza.
Umepoteza.
Kwa nini ile ya tano haifuti?
Umepoteza. Ila kitu kwa jambo moja, haiwezi kufuta rekodi zote zipo pale.
Yaani kwenye zile mnavokutana kila siku lazima
Haiwezekani kwa sababu katika Azam kaingia hivi karibuni kwenye mipira. Zamani ilikuwa kuna kitafuta za zamani hata black and white huwezi kuzipata. Utazikuta labda mikanda kwenye redio utasikiliza. Teknolojia inakwenda inabadilika. Hii pia haiwezi kufutika. Unanielewa? Na sisi kama tutashinda tutaendelea kuangalia itakuwepo.
Natakiwa mpige tano hiyo Jumatano.
Mbona za nne zinaonyeshwa za kina Za kina Flaga.
Kina Fei. Ndio kina Fei walikuwa bado kwa Yanga.
Mbona zipo? Kwa hiyo ni kitu cha kututisha. Lakini kuna jambo moja kubwa ambalo mimi nafurahia, limenivutia sana.
Lipi?
Na nimshukuru sana mkuu wa JKT, niwashukuru sana JKT kwamba wanakwenda kutoa somo kubwa la uendeshaji wa vilabu pamoja na taasisi ya serikali kwa Simba na Yanga. Leo JKT anakwenda kuwakutanisha vilabu vikubwa katika East Africa Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla na Tanzania. Wanawapeleka kwenye uwanja wao wa Jenerali Meja Isamuyo, ni JKT ndio uwanja wao. Lakini je, hawa watu wakubwa ambao tunawaimba katika nchi yetu, viwanja vyao viko wapi?
Kwanza semeji, wewe ndio unasema kwamba dabi mkipeleka Isamuyo mnafungwa nyinyi.
Hilo nazungumzia kwanza tu kwamba JKT yani namna gani wameweza ku advance katika masuala ya mpira. Kwamba tuwashukuru sana taasisi pamoja na taasisi ya kiserikali, lakini tuwashukuru waliochukua dhamana ya kuongoza JKT kwamba wameamua kutengeneza uwanja ambao una vigezo vya CAF na FIFA. Leo unakwenda kutukutanisha sisi vilabu ambavyo ni vikubwa barani Afrika kwenye uwanja kucheza kwa JKT, wakati JKT ana muda mfupi. Yaani jambo hili la kwenda kuwapa somo kati ya Simba na Yanga kwamba inakuwaje wameweza, sisi tumeshindwa.
Yaani wale somo hawataki tu kulisikia. Kwani mara ya kwanza wanasikia somo?
Wakati mwingine unafundishwa mtu kwa vitendo. Kwamba kwa kuona sasa nyinyi mnacheza kwenye uwanja wa JKT, nyinyi si mnajiita mna miaka 100, ina faida gani?
90 kwa 91.
Mna faida hiyo wastani ya 100 hiyo. Mna faida gani? Kama mnaweza kukua mnashindwa kuwa na viwanja vyenu. Lakini leo JKT anakwenda kuwakaribisha kwenye uwanja wao. Na pia niwashukuru sana watu wa JKT kwa sababu magereza ambao wameshindwa kuwa na uwanja.
Wana timu gani magereza?
Si prison.
Prison.
Polisi wana uwanja lakini wameshindwa kuendeleza pia, na wao wameshindwa huko Moshi pale. Hao magereza kuna sehemu moja wanaita Maria.
Ndio.
Na wana uwanja mkubwa tu mzuri tu kwamba wangeweza kuendeleza kabla hata JKT. Lakini tuwashukuru JKT kwamba wamejaribu kufanya kitu ambacho ni kikubwa katika mpira wa miguu Tanzania. Tunakwenda kuangalia dabi kwenye uwanja mzuri tu unaokidhi vigezo vya CAF na FIFA.
Sawa shemeji, wewe usisema Meja mtafungwa lakini. Umebadilisha msimamo.
Dabi ya Zanzibar ni rahisi zaidi Simba kushinda kuliko ya nani ya Isamuyo.
Kwa nini?
Wewe unasikia Yanga anapiga kelele? Kwa nini?
Sijui.
Basi ujue taarifa sahihi hapana nazo.
Taarifa za Isamuyo.
Yaani dabi ambayo Simba ya kushinda rahisi kabisa ambayo inakokea wala nini? Ni Amani. Ya Dar es Salaam ni ngumu.
Kwa hiyo itabidi mmalizane na ile ya kule kwanza.
Kwa sababu ya huku ni ngumu sana kwa sababu Yanga na taarifa sahihi za uwanja ule, kwa sababu ndio maana unaona apigi kelele. Naelewa.
Sio kwamba yuko ugenini ndio maana.
Hata kama anajua, Kwa hiyo ndio maana kwamba Yanga apige kelele.
Ni kweli.
Mechi inanitisha sana ya Dar es Salaam kwa sababu ina ugumu mkubwa tofauti ya Zanzibar.
Isamuyo inakutisha?
Inanitisha sana.
Mimi naona kama nyepesi ile. Alafu kati ya hizi mechi mbili kuna moja Yanga anaweza akapata goli 4.
Brother, hiyo ni dabi.
Najua. Kwani ulipigwaje 5? Tena inaweza kaa Zanzibar. Akafa hizi.
Nisikilize sasa, narudia maneno yangu nayokueleza mimi Chagamba. Kama viongozi wa klabu ya Simba wataingia kwa kudhamiria kweli sisi tunakwenda kucheza dabi, wanaweza kushinda mechi zote mbili.
Na viongozi wa Simba wanakosa kitu gani ambacho kinakupa mashaka?
Ubinafsi. Viongozi wa klabu ya Simba ubinafsi wanafunga tai kujiona wao ndio wamemaliza kila kitu kwamba wanaweza kufanya. Lakini mpira unachezwa na watu wa chini huko. Ndio Yanga anachotuwini sisi. Yanga anatuwini sisi kwa sababu viongozi wa klabu ya Yanga wanadili na watu wa chini. Alafu wanakuwa kama sasa hivi Yanga, mtafute mtu yoyote wa Yanga atakachokueleza ni hiki, kamuulize engineer ndio hicho anachokuambia. Kamuulize mtu yoyote mtu wa Yanga, watu wanazungumza lugha yao ni neno lao ni hili na anaweza kukupa mipangilio ya ndani zaidi kwa sababu wanashirikishwa.
moja, moja,
Kwa sababu yani dabi ukikosa umoja ndani ya klabu yako, yani mkao vipande vipande, wewe dabi huwezi kuicheza.
Kwani sasa hivi mko kitu kimoja au vipande vipande kwa muda huu?
Mimi naona kama tuko sawa upande huu, na sababu pale juu wanasigana. Unajua kuna vita ya matajiri pale juu. Mimi pale pananitisha sana. Kwa sababu gani?
Mwekezaji na mdhamini.
Sijajua. Kama nitaona kikao pale Zanzibar cha pamoja, nikamuona Try Again kakaa, nikamuona Mzee Kaduguda kakaa, nikaona wale wa Zanzibar wakina Noshad wamekaa, nitajua Simba sasa iko moja. Na Simba Zanzibar ni nyumbani kuliko klabu yoyote Katika Tanzania, sio Azam wala sio Yanga.
Kwa hiyo kule mnaweza mkashinda sababu kwa pesa homu.
Yaani hii ndio naiona ambayo naiona dabi nyepesi kwa Simba kabisa ni ya Zanzibar.
Mimi naona kama yani kama zote mbili Yanga anakufa.
Ya Dar es Salaam ngumu kidogo kwa sababu unajua Dar es Salaam inakuwa ni ngumu kwa sababu ina vitu viwili. Simba mechi ambayo tunahitaji zaidi kabisa ni ya tarehe 3. Ndio dabi ya wana Simba wote Tanzania nzima wanaohitaji kuliko ile ya Zanzibar.
Kuliko ile ya Zanzibar.
Ya Zanzibar ile tayari ina milioni 100 tayari inawatosha wachezaji kugawana.
Mshatia mfukoni,
Ya chips inatosha wachezaji kuachia kwenda kule. Lakini ya Dar es Salaam ina vitu vitatu.
ina maamuzi mengi. Ndio cha kwanza,
Ina vitu vitatu. Kwanza Simba lazima amfunge Yanga ili watu wa Simba wafurahie hata kama wanakwenda kuona dalili za kuanza kuchukua ubingwa. Kwa sababu dalili ya Simba kuwa bingwa ni kumfunga Yanga. Cha kwanza kabisa.
ndio cha pili,
Unaelewa? Lakini cha pili, kama Simba anafungwa na Yanga, Simba ubingwa kwa heri itakuwa tofauti ya pointi 8. Pointi 8 kwenye ligi yetu ya sasa hivi ni nyingi, wewe unakwenda kuziokota wapi?
Baba Jeni inakuwa Baba Jeni hiyo.
Lakini la tatu, Simba anakwenda kupata hasara kimapato kwa sababu ule uwanja tunaokwenda wanaingia watazamaji wachache. Kwa hiyo ili kuweza kumaintain sisi kubaki na furaha, ni kumfunga Yanga.
Yani waingie wachache lakini mtani hapo.
Wachache. Lakini hapo sasa ndio nakwambia kwamba dabi ya Simba kushinda rahisi ni ya Zanzibar kuliko ya Isamuyo.
Hapa kwa sababu hapa tuna taarifa zenu nyingi.
Kwa sababu ya Isamuyo inanitisha kwa sababu gani? Mbona Yanga hajalalamika?
Kwa watakalamike nini?
Yanga mimi namjua kama kuna sehemu ana shida. Ile vurugu ambayo ingekuwa inatokea hapa Dar es Salaam si ya kawaida. Uwanja ule wangeukataa, wasingekubali. Nguvu ya Yanga ni kubwa ndani ya Tanzania brother.
Kwa hiyo kwa sababu unaona walalamiki unajua kwamba chapaweza pale.
Najua kwa nini Yanga halalamiki kupelekwa Isamuyo? Yaani ndio mashaka yangu hayo. Kwa nini kakubali kiurahisi tu? Umesikia analalamika mtu wa Yanga?
Mimi sijaona.
Kwa hiyo ina maana kwamba Yanga ana taarifa sahihi za uwanja ule. Na huenda labda Yanga walijua mapema kwamba tunakwenda Isamuyo kuliko sisi tulivyokuwa tunahangaika kuchagua uwanja. Hilo mimi linanipa mashaka.
Ngoja shemeji, kwa hiyo huenda ule uwanja mnaochagua ashajua.
Haki ya Mungu. Huenda sisi tumechagua, sisi ni uwanja wetu. Huenda Yanga alishajua mapema zaidi kwamba mimi mechi inakuja na Simba atanipeleka Isamuyo. Labda huenda alijua. Kwa sababu gani? Hivi Yanga unajua kama kuna sehemu anakwenda kupoteza? Anajua anakwenda kupoteza. Ile chezi ile walijua tunapoteza wakaenda kupeleka kwenda kuzima taa uwanjani pale. Hivi Yanga unajua wewe? Yanga anakwenda kufa.
Akishajua kabisa kama anaenda kufa.
Yanga anajua anakwenda kufa. Alafu akubali kupeleka timu kiurahisi bila kelele. Hiyo vurugu yake si ya kawaida.
Kwa hiyo kwa sababu haina kelele inakutia hiyo mashaka.
Unajua mimi nanipa mashaka. Unajua kama unapigana na mtu alafu unaona anakubali tu.
Yaani anakupa maswali kwamba huyu kwa nini anakubali?
Anakupa maswali mengi, huyu anakubali tu ana nini huyu? Lazima hapo sasa kitu hicho cha kuangalia.
Kwa hiyo ulijua akipeleka Meja atalalamika.
Mimi nilikuwa najua kwamba Meja kwanza, nijua Yanga atalalamika kwanza Meja njia ni moja. Geti ni moja na Yanga huwa hana utaratibu wa kupita geti moja. Inakuwaje anakubali kwenda Isamuyo? Lazima ujiulize maswali mengi kwamba je, Yanga hana utaratibu wa kuingia geti moja na Simba, kwamba Simba anapita na yeye anapita.
Na mimi nipite.
Mechi yoyote ikipatikana ndio Yanga anakufa. Na huwa akubaliani na hiyo. Anakubali kiurahisi vipi kukubali kwamba mimi nakwenda Isamuyo?
Washatengeneza geti lingine hao.
Sasa tutajua sasa pale.
Yaani na wamesema hivi, watakapowafungeni mechi ile, simesema ule uwanja haushikushikwi ule. Simesema ule uwanja hata wamwagi usembe sijeshini. Wakiwafunga mtafute kisingizio kingine.
Mimi mtazamo mimi siwezi kukubaliana ni binadamu ndio wanakaa pale.
Wamesema mapema. Ndio wamesema hivi.
Haiwezekani.
Wamesema hivi, nyewe mnasema wao mechi zingine wanawaroga sana. Wakiwafungeni jeshini, tafuteni sasa hivi uwanja juu ya maji.
Mimi mambo ya viwanja vya namna hiyo unaponiambia mimi hainishawishi sana kitaalamu. Kama nilivyokuambia ni kwamba ni timu kujenga saikolojia pamoja na viongozi au mambo mengine achana nayo. Tumeona tulikuwa wote Zanzibar na Ali Ali, nafikiri tumeona. Watu wamefanya mipango yao, watu wamekwenda saa 8 usiku, wamekwenda kutegua, watu wamerudi. Game poto.
Unapewa hela wewe mwenyewe unaambia mlifikia wapi? Tulifikia hapa.
Tulifukia hapa. Wewe unapewa hela unaambia tulifukia hapa, fukua mwenyewe basi. Anaomba unafukia na fukua wewe mwenyewe hapo.
Na sehemu nyingine wapi? Pale golini.
Wewe sehemu nyingine kama golini, kwingine chumbani pale mwaga maji, mwageni maji, tunaondoka sisi tunaondoka. Kwa hiyo binadamu wanaweza kufanya jambo lolote, usiamini sana. Kwa hiyo ndio maana mimi mashaka yangu makubwa ndani ya Isamuyo, lakini tu kikubwa kilichonifurahisha kwamba JKT ametufanyia surprise kati ya vidau vyetu viwili hivi.
Sawa shemeji, sema nilichojifunza shemeji, wewe bado Yanga unawaogopa. Kweli uongo?
Kweli mimi naogopa, sio kwamba si ile siwezi kulificha, kwa sababu kama amekuwa na uzoefu mkubwa wa kutufunga sisi katika dabi zaidi ya mara ngapi.
Unawaogopa. Wao kutwanga twanga.
Na hichi kinachotufungisha sisi ni makusudi yanafanywa na viongozi. Ndio maana nakuzungumza kama Simba anaiendea kweli kwa nidhamu na heshima ya dabi, mechi zote mbili tunashinda, wachezaji tunao.
Sasa shemeji, mimi nakupa kitu kimoja. Chagueni hili moja. Kukosa ile mshinde hii au mshinde ile mkose hii, chagueni moja. Mapema hamfungi mara mbili.
Ya kufanyaje? Ya kufanyaje?
Chagueni ya Zanzibar mpoteze hiyo.
Sasa ukisema ukiniambia hivyo siwezi kukuelewa shemeji, kwa sababu gani?
Au mpoteze ile mshinde ya huko. Sasa mshindi zote mbili.
Kwa sababu gani? Hivi ni vitu vya kawaida katika mpira. Mimi Yanga nimefunga mara ngapi?
Mbona yeye alikuwa achagui kwamba mfunge hii usimfunge hii?
Akaona nataka mfunge zote.
Mimi nachotaka kuangalia uongozi wa klabu ya Simba uko tayari kwa hii dabi? Na Simba kama uko tayari kwa hii dabi, na narudia maneno yangu mimi siwezi kusema kwa uoga. Simba anafungwa mwenyewe kwa kutaka na Yanga.
Yaani Simba anafungwa na Yanga kwa kutaka.
Yaani Simba anafungwa na Yanga kwa kutaka mwenyewe Simba mimi nifunge.
Kwa kutaka. Na kinachosababisha atake ni nini?
Viongozi wetu hawaiheshimu dabi, wao wanataka Simba ifungwe.
Yaani wao ndo wanataka.
Lakini kama unaweza kusema kwamba sisi hatutaki dabi tunashinda. Leo unafungwaje na Libasi Gay? Na Clatous Chama, na Lasa Liula.
Una yani
Jana umetia wachezaji watatu tu, ngome imekwenda kubadilika. Watu wamechana makaratasi jukwani. Yaani kilichokuwa kinafanywa pale na Steven Barker, benchi ya ufundi wote wa Yanga wote wamechanganyika kwa kuweza kujua. Unafungwaje kufungwa na timu ya namna hiyo?
subiri sasa.
Ukiangalia kuna wachezaji karibu 6 hawapo, hawajacheza.
Hawajacheza. Kuna Kibabage, kuna Kapombe.
Unakwenda kufungwaje? Unakwenda kufungwaje?
Ndio nakwambia subiri Jumatano ndio utajua unafungwaje.
Ndio nasema Simba anafungwa na kutaka mwenyewe.
Na wale walivyokuwa na moto wale dakika ya 10 goli 2. Mtafanya kama Mbeya City nyinyi.
Na nafali Yanga ukitufunga tutukana sana kwa timu ya kuunga unga ile.
Yaani sasa hivi sio kwamba wanawafunga, wanafanya kama Mbeya City. Alafu tuone mmenunuliwa, nyinyi ndio mnasema wananunua.
Goli sita.
Wewe utasubiri uone.
Goli sita.
Chuma 6 shemeji, mmenunuliwa au
Goli sita. Hiyo Simba yenyewe itakuwa siendi mpirani kabisa na ndatache.
hamna shemeji, tutakutafutia likizo kwa kweli.
Hamna. Goli sita.
Kama Mbeya City.
Hata tatu tu.
Yaani wao wamesema zile kesi zao.
Hana uwezo.
Shemeji sikiliza. Wamesema ile kesi inayosema wananunua wanaimaliza kwenu.
Uwezo Yanga anajua kabisa Simba ubora wake alikuwa nao sasa hivi. Sio mechi zilizokuwa zimepita.
Kwani Azam alikuwa anataka kufungwa 2 dakika 10.
Azam mwenyewe alitaka kwa sababu nilikuwa nilimwangalia nani Diaby namba 5 wao.
Yoro.
Diaby yule si Diaby yule.
Yoro Diaby.
Nimekwenda kumwangalia Kamiko aliyecheza na Simba Sports Club. Nikimwangalia golikipa aliyewekwa golini against one wa kwenda kupanchi Aishi Manula kawekwa nje. Mimi nikajua tu kwamba mimi nilijua kwamba hao wamejivunja wenyewe Azam. Azam wenyewe wamepima maji marefu akaangalia Simba ana hasira na mimi, anaweza kaenda kanifanyia balaa kubwa, ni bora niishi hapa niwaache wenyewe kwa wenyewe. Vita hiyo wanaiweza wenyewe kwa wenyewe. Kwani Azam mbona mnataka kumzungumza sana wakati wa kawaida tu?
Ah, mbona hujamfunga?
Nani?
Hakupiga au umetoa sare?
Ndio maana nilikuwa na hasira naye kakimbia. Yeye kajua moto huu nikikutana na Simba itakuwa ni balaa kubwa. Bora niwaache wenyewe kwa wenyewe. Kakimbilia kwa kaka yake.
Mara sita shemeji. Yaani nikiona nde sita bila.
Kakimbilia. Nani? Hamna.
Kwanza siji kufanya interview na wewe.
Anjo, mimi mpira ndo maisha yangu.
Ukipigwa sita shemeji waga unaongea vitu havieleweki.
Nasema hivi, ule hayo ndo maisha niliyochagua mimi. Yaani hii hapo kanifunga goli sita hii.
Tena ile Yanga lachi lachi hii hapa.
Hii.
Lachi lachi kabisa nyonde nyonde. Ukifungwa nayo hii shemeji.
Libasi Gay, Anset Yaula, ino Joseph Pin, mwalimu mbele.
Aniset. Ino Josephine. Mwalimu mbele. Kagoma.
Na tena mwalimu ikiwezekana mweka benchi. Mimi nataka nipige toto football na mweka na mweka nani Elie Mpanzu.
Elimpa.
Jana alikuwa anazipiga za gonga mwamba afa anaangalia anacheka anafanya hesabu mkononi sentimita zime. Yaani ukanifunga na timu ile. Wale viongozi wa Simba watakuwa jiuzuru siku hiyo ondoke wote.
Na huwa hawajiuzuru. Labda Yanga ndio wanaweza wakawa kama mlifungwa 5 akabaki.
Wataondoka. Tuna mikakati mikubwa ya tuna mikakati mikubwa ndani ya klabu ya Simba kutaka kwenda kuimarika. Acha tuangalie. Kwa sababu tunaona kama wametaka wenyewe kufungwa na Yanga.
Mbona mlipigwa 5 hamjawafukuza?
Timu aina ya timu tuliyokuwa nayo na mazingira ya timu yaliyokuwepo. Unajua mimi na siri ya ile goli 5 kwa sababu sisi tulitwa na kiongozi mkubwa akatueleza sababu ya goli 5 zimetoka wapi.
Ndio wanawafahamishaga hivyo hivyo.
Lakini sasa mtu anakufahamisha unaangalia na akili yako kilichozungumza ni cha sahihi. Ukiangalia ukilinganisha ukijumlisha unapata usahihi. Lakini nakwambia hivi Simba anafungwa na Yanga, Simba kwa kutaka mwenyewe.
Sawa shemeji, mimi niruhusu niende.
Leo unafungwaje Zanzibar nyumbani kwako?
Awe subiri utaona Jumatano.
Ile mechi nilikuwa nahitaji sana kwenda lakini nashindwa kwa sababu moja. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nitajaribu kuangalia inachezwa saa ngapi. Naweza nikaenda nikarudi. Kama sasa hivi kuna meli mpaka sasa nishafika Dar es Salaam hamna.
Sasa hivi bado.
Mechi kisha narudi.
Bado. Sasa hivi saa 1 ndio kwanza una nusu saa njiani. Wakati unarudi. Labda ulale usiku upande ya usiku kufikia alfajiri.
Kwa sasa ninachojaribu kunifanya hivi niwe na ratiba ngumu, ile tukio la tarehe 30.
Ndio ile la kule.
Ile tukio lile ni kubwa, na jana bahati nzuri alikuja Sheikh Nasoro akakagua akaangalia kuna marafiki fulani anaendelea kuweka mazingira safi, aone njia ya kupita. Kauliza nikamwambia watu leo au kwa mjomba. Leo kwa mjomba leo ana siku 40 anakwenda leo anaonja onja mchuzi kidogo anacheka.
Kuonwa. Ndio.
Na naelewa bana.
Ndio.
Sema basi mbona mimi mjanialika? Nikamwambia tulijua umechoka tuweze kualika.
Sawa sawa.
Lakini kwa kuwa upo halina shida. Kwa hiyo tumezungumza mambo mengi. Inshallah akasema kwa kuwa tutakuwa wote Ijumaa na Alhamisi hamna shida, lakini mechi ni tamu, tutaiangalia, tuna shida.
Shemeji mimi naondoka.
Tuko pamoja, lakini ninachotaka kuambia kwa Steve Barker anaanza kumuelewa.
Watu wamechana makaratasi.
Watu wamechana makaratasi jukwani.
Sawa shemeji.
Hayafai, mbinu zimeficha. Alafu kila akisimama cham
Sawa.
Steve Barker
Steve akitia mikono hivi. Hivi ni Chama nayemjua mimi au nimebadilishiwa? Kile kiumbe cha Mungu kile kimara kimebadilika. Jana katia mbio mtu kaja kamtia mkonga afa akarudi akaisogeza. Alipomvuta jezi
Akaitoa chuma.
Lakini huenda tunashindwa kumtengezea mpira mizuri mwalimu, unaweza kustarehe sana. Mwalimu goli analijua.
Haya semeji, ngoja mimi nikakata.
Inawezekana kafanya balaa kubwa tarehe 29. Simba ni kutia viungo wengi tu, hamna hata shida. Kutia viungo wengi kama kawaida. Yangu simwekee viungo wawili. Unamwekea nani Kamiko na nani yule namba 8?
Nani yule nani? Himid Mao.
Elimao. Mimi akasema mabu. Unaweka unacheza na Yanga unaweka midfield mbili. Wewe ubongo wako uko vizuri kweli? Unacheza na Yanga weka midfield mbili.
Eh.
Tia midfield 8. Mashine zipumue.